Hello, so my name ni Emmanuel, well known as Mkanda. Nimetokea mtaa inaitwa Embakasi around Utawala. Mi ni freelancer. Alafu leo nimekuja kutafuta manzi perfect match wangu, na hizi ndo qualities naweza expect akuwe nazo. So ni dem, kitu ya kwanza nafaa kuwa naweza ni understand, dem ako fiti pia, alafu dem pia naweza ni maintain vile mi niko. Yeah, then hopefully niko na hopes mingi kabisa nitaenda home na mmoja.
My name is Mercy natoka Juja. I am a makeup artist and today nimekuja kutafuta my perfect match. My description for the man I would want, first of all, akuwe God fearing. And then I won't say tall, dark and handsome because, well, you never know what we have, but well, akuwe God fearing, akuwe mtu trustworthy, akuwe mtu honest, anasema tu kweli. So let's see and I hope for the best. Hopefully leo ndo nitapatana na huyo mtu, huyo soulmate.
Hello, naitwa Billy, natoka Corporation Uthiru. I'm fashion and designer. Nimekuja hapa kutafuta my soulmate. Mwanaume mwenye tunaweza endana naye home. Description yake akuwe capable, generous, God-fearing, some sort of nasty. I hope nitampata hapa.
Hi, my name is Liz. I'm a fitness coach. Nimetoka Ruai, and I'm here to look for a man who's trustworthy, honest, straightforward, who enjoys outside company and enjoy kuwa active, and also mtu mwenye anafanya kazi because relationship ain't free. And yeah, so I'm hoping nitatoka na yeye huku leo.
Hi, sasa.
Hi, I'm good.
You good?
How are you?
I'm good.
Uh-huh.
Yeah, I'm doing fine.
Uh-huh.
Naona umekuja na umejiweza sana.
Asante.
Ukaa fiti.
Thank you.
Yeah, welcome.
Okay, you also look good.
So, I'm Emmanuel. What about you?
Emmanuel. I'm Liz.
Please.
Yes.
Okay, so mi natokea mtaa ya Utawala.
Aha.
Yeah, so nimekuja hapa kutafuta mrembo.
Okay.
Yeah, naona ndo wa kwanza umekam.
Mi nimetoka Ruai.
Yeah.
Utawala nimepita. Nimepita. So I'm not that familiar with the place, but I know the place.
Yeah.
Yeah.
Ni karibu, si ati ni mbali. Which naweza tafuta mpaka Ruai.
Yeah.
Yeah, so umekuja kutafuta perfect man, si ndio?
Yeah.
Yeah, so mi vile niko naona najiweza pia.
Unaweza.
Yeah, naweza kuwa.
Yeah.
So unataka qualities gani?
Mi nataka mtu straightforward, mtu mwenye adanganyi, and also pia mtu anaenjoy outdoor activities cause mi ni mtu wa sports sana and I love the nature so much, and also mtu mwenye pia amejipanga financially, yeah, at least akona a way forward.
Yeah. Yeah.
You understand?
Yeah.
Yes. And also someone who's looking good too and generous and humble. Very important.
Hizo qualities zote manze ni mingi. Okay, so kuna mahali umetaja financial mwenye ako stable, si ndio?
Yeah.
Haujali kenye anafanya.
As long as anaweza provide, cause kazi ya mwanaume ni kuprovide na mwanamke ni it's helping.
Yeah.
So yes.
Na kama ni mtu anapiga watu ngeta.
Bado uta consider?
Hapana.
Yeah.
Virtues.
Yeah.
Virtues. We don't want blood money.
Okay, sawa. Mi nafanyanga freelance.
Freelancing.
Yeah.
What do you mean freelancing?
Freelancing ni about online, something to do with online.
Okay.
Yeah.
And how's that working out for you?
It's working. Because wewe ukiniangalia tu nakaa niko fiti. Yeah, ama nakaa unaona aje? Si niko stable pia.
Yeah, yeah.
Sinaweza kuweka tu fiti. Yeah.
Alafu mi I'm a coach.
Yeah.
So how do you feel about that?
But wewe ni fitness coach ama?
Yeah, I'm a fitness coach. So I work with people physically.
Yeah.
Yeah. So both male and female.
Sidhani kama inaweza kuwa big issue. Even though ni vile unajua sasa kuna vile we judge in a different way.
Mm-hmm.
But mimi sikuangi judgmental sana.
Yeah.
Yeah.
So you won't mind me being in a skin tight or maybe a boob top and working with people because that is exactly how I dress.
That's how you dress.
Yes.
As long as utakuwa too honest.
Okay.
Yeah, sina issue like siwezi kuwa na issue yoyote.
Mm-hmm.
'Cause yeah, see that's your hustle.
Okay.
Na unajua pia like tunajuanga kitu moja like saizi kuna kazi yenye unaweza fanya, kuna nguo unaweza vaa.
Mm-hmm.
Like someone mwenye anafanya kwa club nacheki.
Yeah. Mm-hmm. Mm-hmm.
So, yeye kuna vile anaweza vaa, kuna vile akivaa customers hawatakam.
Yeah.
Yeah, so we consider that. Na naweza consider haina ile. Yeah.
Okay. What do you enjoy doing on your leisure time? Free time yako unatumiaje?
Tuseme like on weekends mi huenda kuwatch ball.
Mm-hmm.
Mi ni big fan wa football.
Okay.
Yeah, na let's say watching movies.
Movies.
Yeah.
Binge watching.
Yeah. Exactly.
I'm also a fan of binge watching.
Na si mbaya, iko fiti. But mimi mostly ni football sana sana. Yeah.
Then I love that. I love that. Me on my free time, I spend it swimming, binge watching ama resting. Because kazi yangu ina taking so much of my physical energy. So most of the time I'm tucked indoors, and then if I'm not tucked indoors, I'm outside working with nature.
Oh yeah.
Mm-hmm.
Mimi most of the time mchana nakuanga nimelala.
Okay.
'Cause freelancing huhappen mostly in night hours.
Okay.
So mostly naweza trans night.
Uh-huh.
Vile jana sija trans night ndo nikuje nitafute mtu, so ndio maana sasa niko strong.
Okay. I'm happy to hear that. So, what is your short-term plan? Maybe your short-term goal the next 6 months. What are you looking forward to?
In the next 6 months, my plans, so in the next 6 months, biggest plans ni kuanzisha my own business, of which by the time ifike in the 6 months nitakuwa sasa ishaanza ku bring back.
Mm-hmm. Okay.
Naona?
So you have something working.
Yeah, I have something working.
Okay.
Though sijaanzisha hiyo business, so ndo my plans kuanzisha the business. Sasa ndo kenye niko nayo saizi like the idea. The idea niko nazo mingi kadhaa, but sasa kuna ile sasa nangojea to the final idea nipate, then nianzishe business.
Mm-hmm.
Then tuseme in the 6 months itakuwa fiti sana.
Okay.
Maybe naweza kuwa nikispin hapa kule.
Inshallah.
Yeah.
Mm.
Unafeel aje your food? Iko fiti?
Yeah, it's good food. I love Swahili dishes, so it is amazing.
Iko healthy ko? Yeah.
Thank you.
What about the juice?
It's lovely. Yeah.
Hope iko sweet kama. Yeah.
It's sweet.
So, let me say my qualities like vile naweza sema kuhusu kenye nadai.
Mm-hmm.
Nikianza kusema na kukuhusu wewe.
Mm-hmm.
You look so beautiful. Uko fiti. The dark skin iko fiti.
Thank you. Thank you.
Yeah. And your smile iko fiti. I hope you'll meet my qualities zenye nadai. Of which qualities zenye nadai mimi, unajua mimi like as I said, mi tuseme most of the time napatanga niko busy, so I need a girl mwenye anaweza understand like this guy saizi ako busy, Umeelewa, like nimekwambia overnight nakuwaga na transnight mara mingi.
Tell me about that. Tell me about that. Mm-hmm. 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 Yeah.
So mchana naweza kuwa na rest. So kuna time naweza kuwa niko so unavailable to someone.
Mm-hmm.
Unaona? So kama unaweza understand hiyo, then I'm good. Alafu kuwe tu respectful, then honest, faithful.
Mm-hmm.
Yeah. Kuwa na hiyo, we good to go.
Okay. So, do you have kids commitments?
Wakikam, iko sawa.
So say you don't have any.
I don't have.
Okay.
Yeah.
Okay.
Obvious ka ningekuwa na mkidi sidhani ka ningekuwa hapa.
Aya.
Yeah.
So your education level?
University.
University.
Daystar University.
Okay.
Yeah.
Utalii College on my end.
Yeah.
Yes.
That's nice. Mi nilikuwa nasomea journalism, then I had to move out, like nikatokea kidogo.
Oh,
So I didn't, sikumalizia. Yeah.
okay. So I have an interest in marketing, though it hasn't been quite handy here in Kenya. From the poor pay and crazy goals and very little time for yourself. So I chose to venture into something else yenye itanipea time na bado itanilipa poa.
Yeah.
So that's how I ended up in fitness. I love fitness. I love everything that has to do with activities. Napenda kusaidia watu kuachieve their fitness goals. And also I love working with them. You know, it's a journey.
Yeah.
It's a journey. So yes.
On my side, mimi yenye ilifanya hata nisimalizie ni do. So fees haikuwa inapatikana fiti, so I had to look for a hustle.
Okay.
Yeah, that's why sasa ikabidi tu nimetokea, nikapata hustle baadaye. Nikachapa chapa. Then with time nita make a resume, nirudi hapo kidogo.
Okay.
Malizie.
Yeah.
Yeah.
Tell me about your bad habits.
Bad habits.
Yeah, kitu yenye unasema hii nafanyanga lakini mm-mm.
Let's say taking alcohol peke yake.
Okay.
Yeah. Of which na taking, but sometimes hiyo tu ndo inaweza kuwa tu peke yake.
Oh.
So umesema about fitness, so like ukiniangalia mimi sidhani kama niko fit. Sidhani kama niko fit. Niko fit kabisa.
Okay.
Yeah, so unaweza pia nishughulikia fit. But hii si ni ya home tu.
Ah, if you're interested, juu pia unasaidia mtu mwenye anataka kusaidika.
Yeah.
So yes, but if you're going to have something going on, I would love you pia ukuwe part of my, sometimes morning routines, we can be going for a run, we can be visiting the gym together. Yeah, it's ni kitu unaanza pole pole alafu it goes picking. So yes, if you're willing to walk the journey,
But unajua, yeah, but sasa si unajua hii kama inawezekana tunaweza ianzia tu nyumbani. Tunaanzia pale tu alafu tukifika huko sasa tunapiga hiyo shughuli ingine. Si hiyo pia ni fine. Si bado hiyo ni zoezi.
Tutajua, tutajua.
Tutajua, tutajua. Okay, so unaweza niambia about your past relationship ama hukuwa umedate before?
Nilikuwa nimedate, though nimekuwa out of dating for like 3 years.
Yeah.
I've been taking a break because I was deeply hurt.
Yeah.
Na pia I learned that huwezi kuwa mtu mzuri. You can't be good to someone if you haven't worked on your own self.
Yeah.
Yeah, so I was taking time, to work on myself, heal, find the factory settings.
Ah, lakini heartbreak haikuwa mbaya.
Eh,
You know, tumesema mimi nilikuwa na date.
sana. Mm-hmm.
I found a very, very beautiful girl.
Mm-hmm.
Siwezi mtaja jina, so. It happened that alikuwa anafanya naye majuu. So job. So akaenda majuu.
Mm-hmm.
Then so just mtu akiwa majuu sometimes conversations hukuwa like sometimes haziwezi go on, like sometimes unapata ndo analala wewe sasa hiyo ndo umeamka. So with the time tukaendaenda, then conversation ikaenda tu blind blind blind, alafu at the end of the day kuna time saa fulani pata amepost status, sijui kama ni kusahau alisahau kuhide, sijui there's this part ya kuhide, so sijui kama ni kusahau.
Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm.
Kuna watu wamepost akiwa na mbaba hapo amepigana munju mbaya, so like I was like, huh. And then after seeing aka delete. So from that Messages hazijai kuwa replied nikiuliza WhatsApp, mbona unafanya hivyo? So and that's how I ended up kukua hivi. Like ndio maana unaona nakuja place kama hii. Sikai mtu anafaa kuwa amekuja kutafuta dem sahi. Yeah.
I'm sorry for the bad experience.
Yeah, thank you.
Though, hizi ndio vitu zenye zina build our character.
Yeah, because we learn from them. Yeah.
Yes, we learn from them. And what doesn't kill you makes you stronger. So here you are.
Yeah, and I'm strong enough.
Yeah.
Yeah.
So, okay, given that you're here, that means you are looking forward to be in a relationship.
Yeah.
Okay. And in this relationship, najua kuna venye, as much as things are not always on your hands, but as an ambitious person, because I assume you're very ambitious, given that you've told me you have a 6 months plan of kuwa na biz na una freelance, it takes a lot of sacrifice and hard work.
Yeah.
So what do you see? What do you see for yourself in a relationship? In terms of like kids, marriages, hivyo, do you work with a timeline ama una work na flow na venye mnapelekana mzee? I would like to understand that part.
Okay, so relationship, as long as tuanza relationship, story ya kids hatuwezi iweka kama the first priority.
Yeah, but you don't want to have kids?
Yeah, I'd want, but hiyo ni like after tuseme after one year time hivi.
Okay.
Yeah, after sasa vitu zimeenda fit. So hapo ndo tunaweza plan story ya kids. Then after, before story ya kids, what I can consider first before the kids, it's maybe marriage. Yeah, maybe sasa tufunge ndoa kiasi. So ndo at least vitu zikuwe sasa.
Ndoa haifungwi kiasi. Ndoa ikifungwa, it's for life.
Yeah, it's for life.
There's no kiasi there.
Sasa sijamaanisha kiasi ati sasa like jua sasa kuna vile tunaongeanga, so sijamaanisha kiasi like yeah, it's for life. True. So then after marriage ndo sasa tuna consider sasa kuplan about the kids and henceforth. Yeah.
Okay, so I want to understand your stand in finances mkikuwa in a relationship.
Yeah. I stand in finances.
Are you a 50-50 kind of a person? Are you a person who takes full responsibility? Yeah.
Kuchukua na full responsibility hiyo sasa siwezi kudanganya. Ngumu. Yeah, 'cause full responsibility lazima pia ulete kitu. Lazima you bring something to the table.
So you're expecting a 50-50 relationship?
I'd say a 70-30.
70-30.
Yeah. 70 ni kwangu, then the 30 ni kwako.
Okay.
As in sasa hiyo si big deal. So unaona hiyo ni kitu kidogo sana. You have the 20% in you. So 30 sasa ndo ulileta.
Okay.
Yeah.
Yeah.
Because nikisema sasa nachukua the 100%, it will be so crazy manze. Do you imagine like so you are working, si ndio?
Yes.
So like utakuwa unapeleka wapi do, if I may ask? Like yeah, maybe ni ya kujibamba, maybe kubuy stuff zako, maybe za kujipodoa nini nini. Basi lazima ulete kitu. Can't be like unaana alafu uko hivyo.
Okay.
And then ndo to grow vizuri pamoja, you have to understand this. Like sasa if you're working and I'm working, kenye unatoa kenye mimi natoa, then we have to save the others.
Okay.
Kuna yenye tunafaa to save. So like sasa unaona mimi nikikuja nitoe zangu zote, ni provide everything. Maybe ile side yako hujaangalia kusave. Maybe una waste do kiplan. So apata the end of the day we are failing, and me as a man nikifail wewe utafail, ama kitu ya kwanza nikifail unaweza tu kutoka.
Yeah, of course. If you fail as a man, your house is failing.
Yeah. Na sometimes the house when it fails, so janga women unapatanga tu ashaenda na mwingine rahisi tu. So siwezi sema naweza trust. Yeah.
Okay. My personal opinion on that is, personally, I would want a provider. I don't mind helping because you're human. You're facing the same challenges that I'm facing. Your day-to-day life, vitu zenye napitia ndio pia unapitia. So personally, I don't mind helping because you're a man and if you come together, mnakuja kusaidiana.
Yeah.
Na role ya mwanamke ni kuhelp.
Yeah.
Yeah, as long as in the course of that, I'm still able, you're still able to put me in an environment whereby my femininity comes out. Yes. Because I'm also an independent female alpha, and sometimes unapata it doesn't, for the weak ones, it doesn't work. It doesn't work. It's either you come out too strong ama it's too much. So,
Yeah, sure.
and I'm also very emotionally independent, which might make you feel I'm distant, but that's not it.
Okay, can you consider? No shida. So, I appreciate wewe kukam. So, and it was nice meeting you.
Pleasure.
Yeah. Anyway, smile fiti manze. Smile to fit. Hi, sasa.
Poa sana.
Kufiti.
Yeah, niko fine.
Yeah. So, meet me, naitwa Emmanuel.
Okay, I'm Billy.
Billy.
Yeah.
Yeah, unatoka mtaa gani?
Natoka Kopa Uthiru. Na wewe?
Ah, mimi natoka Utawala. Tuko Embakasi.
Oh, okay.
Hujaisikia hiyo mtaa?
Nimesikia basi sijafika huko.
Oh, yeah.
Mhm.
So, iko Embakasi East, if I'm not wrong. Yeah.
Okay.
Nakaa unaogopa ogopa. Nini?
No, I'm fine, I'm fine. Niko poa kabisa, niko poa.
Yeah. Kufiti.
Yeah, ni baridi tu.
Okay.
Mhm.
Yeah. Mwanaume amedungia kiharusi style. Uko ready mbaya.
So pia wewe si pia umedungia kiharusi?
Yeah, si mimi nimekuja kupita na mtu tu. So I had to be ready.
Oh, so me too.
Yeah.
So be it.
Okay. So no, like umekaa kutafuta mtu sahi kaa perfect match, si ndio?
Actually, hiyo ndio imenileta. Mhm.
So what are your nini una expect kwa your perfect match?
My perfect match, I just need a humble guy, capable, akuwe smart, unaona? Smart kiakili, smart physically, kila kitu ikuwe smart, go to perfect.
Yeah.
Na si unajua in relationship hakukosangi vitu na financial, so lazima ni bring in, u bring in.
Yeah. So lazima ni bring in, alafu bring in.
Mhm, si ni hivyo, 70-30 ama?
70-30.
Mhm.
Hutaki kuchukua chwani chwani.
Mbona?
Mbona umekimbilia 70-30?
Mi naona 70-30. Yeah, that's my rule.
Na maybe mimi stake yangu ingekuwa kubwa.
Nini yako ingekuwa kubwa?
So maybe mi ningechukua na stake kubwa niseme mi nitatoa 80.
Oh, that's nice. Siwezi kataa. Hata ukitaka kutoa 90, siwezi kataa.
Ama niseme nataka kutoa 60 basi.
Ukitaka kutoa 60, nitoe 40. Tutajua ikifika.
So pia mi nimekuja kutafuta perfect match.
Mhm. Okay.
Yeah.
So unatafuta nini kwa dem?
Me like what I consider most
Mhm.
ni dem mwenye ni understanding kitu ya kwanza. 'Cause according to how I work, kukuwa misunderstood ni rahisi sana.
Okay.
'Cause I work as a freelancer. Of which being a freelancer, you have to work overnight.
Mhm.
Then sasa you know if I work overnight, obvious kesho yake nitaamka kaa nimelala. Unaona? Like sitaamka kaa nimelala.
So hauna time.
Yeah, most of the time unaweza pata like time unaweza chukulia ni kama ati wewe ndio sina time yako, but most of the time ni time karibu ya kila msee.
Sasa si hivyo ndo una mean? Juu ukisema usiku you work overnight, right?
Yeah.
Then in the morning ukirudi home, we ni kudoze. So you don't have.
Like hata sirudingi home, like I work from the house.
Okay.
So ndio nakwambia like ikifika like when I'm done with everything, I just go straight to sleep.
Mhm. That's nice. Si mbaya.
Yeah, it's nice, but understanding the fact that most of the time utapata siko available ndo ngumu. Ndo maana nikakwambia that like I consider that most, like understanding.
But Mi sioni shida for in case bora ume create time to your family, no problem with that.
Okay. Then the second thing, faithful. Tuende kwa tena kuwe honest, kitu ya kwanza. Si kitu ya kwanza, like the other, like ikuwe like juu kitu ya kwanza nishasema ni akuwe understanding. So bado ukuwe tu honest na mimi. Then dem pia ni msafi, mwenye anaweza make everything kijani ikae tu fit. Unajua kuna wenye like wao like kuna wenye wamelelewa environment ingine, like tunaweza sema ni environment yenye si ya, lakini si kuwatoanisha. As in ni mtu lazima afanyiwe kitu, like maybe unaweza leta mtu aoshe ka vyombo, like yeye hawezi shika anything, like hawezi piga usafi yoyote kwa nyumba. 'Cause yeye tuseme
Kupiga usafi meaning what?
some point unaweza sema ni mlazy fulani, but ni mtu hajazoea hiyo, unaona?
Okay. Like mimi sijazoea kufua, I don't fua, sifui.
So huwezi fua.
Siwezi fua, juu sifuangi, sa inabidi tu umeleta mtu afue.
Sasa unaona sasa. Sasa hapo ndo sasa kunakuwa na issue mingi sana. Kwa sasa pata sasa. Kuita mtu unajua bado hiyo ni budget ingine.
Yeah, ni budget ingine kama you will not pay, I'll pay for it.
Oh, that unaweza lipia pia.
Yeah, nalipia juu siwezi fua. Mi pia niko na issues zangu nafaa nikuwe naangalia. Sitakuwa pale ati nafua nafanya nini juu. Unapata most cases na workingi sana weekends, unaona?
Yeah.
Na hiyo weekends ndio nataka thorough cleaning, unaona vitu kaa hizo.
Yeah.
So sitakaa pale nianze thorough cleaning, yet nafaa nikuwe naenda kuingiza do. Inabidi tu nimeachia mtu afue, kama ni kuangalia kids, maybe.
If I may ask, umesema mostly ni weekends ndo unawork?
Yeah, mostly hiyo ndo inakuanga kazi mingi weekends.
Or like pia weekdays unafanya kazi bado?
Yeah, weekdays nafanya job.
Oh, basi hiyo ni understandable. Yeah, unajua ilikuwa inakaa ni kama maybe umerelax. Sasa hukuelewa meaning yangu. Unaweza kuwa umelala tu pale kejani na vitu bado haziko fiti.
Oh, no, no, no.
Ah. Yeah. Kama ni hivyo then si mbaya vile.
Okay.
Yeah.
Hata mi sioni shida yoyote.
Then uko how old?
Oh, for me I'm 22.
22.
You?
I'm 24.
Difference of two.
Yeah.
Okay.
Huoni ka uko young sana?
Young? Yeah, I'm young.
Yeah.
Kwa some circumstances yenye utapata maybe young for marriage, but for courtship I'm just okay.
Okay.
Ama wewe unaona you are young, you are somehow.
Sijasema uko young, like vile wewe ungechukulia in your opinion, like you look older than me ama I look younger than you.
Like wewe.
Hivyo sasa ndio like ingekuwa opinion yako.
Oh, no. We are just fine.
Na si unaona hukuli, si uchangamke.
Hii haina shida. Kukula nitakula, siwezi kosa kukula.
So unafanya kazi gani?
Fashion and designer.
Hiyo around to Uthiru ama?
Mm?
Around your place ama?
No, in town.
Or town? Oh. Okay. Like umeingililia abruptly ama ulikuwa umesomea hiyo kazi? Unajua kuna wenye watu walifunzangwa tu juu juu.
No, mimi nimeisomea like part time. So naifanya. I'm still a student but nafanya.
So,
Niko job but I'm still a student.
oh, bado unaisomea tu ukiifanyanga. Oh, ni kama tu like inaitangwa attachment ama kitu kaa hiyo.
Not attachment, siko attachment, sisomei hiyo course, it's not my course.
Oh, like
Hiyo naifanyanga partially. In my part time naifanya, but kama sina kitu ya kufanya, naingia job.
hiyo like na kitu unasomea ni kitu different ama?
So mi natokanga throughout. Yeah, nasomea kitu different na kitu nafanya sahii ni different.
Unasomea?
Nafanya nursing,
Oh.
but ukipata siko class, niko job.
Unaenda tu nini kwa job. Oh, ni like ni part time job.
Ni part-time job, ni part-time lessons nafanyia online.
Oh. Okay, that's not bad.
Yeah, I see.
You see, lakini unakaa mshy sana. Kama muoga.
No. Nimekuambia ni baridi, place is very cold.
Au baridi. Hufai kuwa unafeel baridi nikiwa around.
What do you mean?
Like
Okay. Niko sawa. I'm comfortable, I'm fine. Thank you for the food, by the way.
Welcome.
Yeah.
Uko fiti?
Yeah, niko fine, ni tamu.
Ni tamu? Okay, welcome. If I may ask, like, umekuwa kwa relationship before?
Yeah, actually. Nimekuwa kwa relationship.
Like imekuwa recent ama ni like umekaa sana?
Nimekaa sana kwa relationship ama after breakup?
Yeah, after hiyo breakup.
Yeah, niseme nimekaa like for 7 months now. Yeah.
Hadi ukaheal kabisa.
Yeah, 7 months are enough.
And if I may ask tena, like what was the reason like yenye ilifanya mka break up?
Reason why tuka break up ilikuwa tu misunderstanding. Misunderstanding kati yangu na yeye. But I don't see the reason tunaleta hii hapa. Unaona?
Zii, unajua inakuanga sometimes ina help. Like saizi ukiniambia kenye iliwacause pia unaweza kuwa like pia mi naweza understand what yenye ilicause ni nini, I can just control it. Maybe if things works.
Okay.
So umesema ni misunderstanding. So he was the one who alikuwa anakosa kuunderstand ama ni wewe?
Yeye ndo hakuwa anani understand na mostly ulikuwa unapata mimi na bring sana, naleta pesa mob kwa table than yeye. Like mi ndo na produce mingi kuliko yeye. Sa mi nikaona ni kama nimemuweka, nikaona siezani.
So maybe like haukuwa unamuunderstand maybe.
Ah, hapana.
'Cause maybe alikuwa like unaweza pata like alikuwa like job yenye anafanya ilikuwa less, like do yenye analipa ni less kukuliko.
But see, people communicate.
Mm. So like he never told you anything.
Yeah. Yeah, kama hujaniambia this and this is going on, siwezi jua. Mi nitajua like tumepatana hivi, then uniambie I'm doing this kind of job, si ndio? Nijue you are doing this kind of job. Alafu uniambie naeza my salary naeza approximate to this amount. Alafu uko unaleta tu hiyo first time tuseme one week ama one month tuko tu sawa, like life iko tu better. So tukiendelea unakuja tu unapata kila kitu imeanza kuchange. So unaona pia utaanza like ah, ni nini inaendelea. So mi nikachip in.
Yeah.
Na nafanya tu kitu kama kawaida, kama ni kulipa bills nalipa. Sitamuuliza.
Yeah.
So mi sikukuja kumuunderstand kabisa ama yeye hakuja kuniunderstand, I don't know. Mi nikamwambia just it's over. I can't do this.
I get your point. But sasa, like inakuanga tu wise. Like tuseme if nimefanya something yenye iko against what you want, you have to ask me sometimes. Sometimes mimi naweza kuwa like sina hiyo courage ya kukuambia maybe kuna mahali tu kuna hitilafu. Ile tu pia mi unajua like men, acha nikwambie hii ndio shida ya men sasa. Yes, I'm a man now. Saizi tuseme job yangu imeanza kuenda vibaya. Utaogopa kuja kuambia kuna vile kunaenda vibaya. Juu sijui your.
But kama unanipenda unafaa uniambie everything. I'll understand you. Si hivyo ndo inakuanga?
But unajua sasa, yeah, hivyo ndo sasa watu husema like you have to be a man, you have to like sisi tunachukulia like we have to be men. Like we have to fight. Unaona like nikikuja nikikwambia sometimes napata like kama sasa nimeanza kwenda low. So I have to fight. Like maybe alikuwa na another mission alikuwa anaangalia, so like ana fight. Maybe hiyo mission ingine ikiivana kwa hivyo. Maybe hukumu understand pia. But ni sawa. So juu umekuja kutafuta perfect match, what's your deal? Like ukipata, sema umempata. Unataka like nini happen like kwa hiyo relationship yenu mostly?
Okay, like nimempata.
Yeah.
Sitaki kenye ilikuwa nimepitia nipitie tena. So kama mimi nitaleta, pia unaleta. Una contribute na contribute. Then if it's something that is not going the way it was, unafaa ucommunicate. Unaniambia mapema ndo tuangalie solution. Unaona? Unaniambia okay, job imeenda hivi na hivi, sioni kama naweza raise kitu fulani. Mi nitakuambia this, kama huwezi raise, acha mimi ni chip in kwa hii, wewe uchip in kwa hii yenye ilikuwa less. Unaona?
Yeah.
Hivyo ndo kuna kufa, inafaa kukua. So I want just a person who is understanding. Communication, hivyo tu.
Yeah, communication pia hukuwa important sana. But unafaa pia understand some situations pia zina vile ziugonga.
No, kuunderstand sijakataa kuunderstand. Uniget? Kuunderstand sijakataa kuunderstand. The issue is we mwenyewe unafaa communicate ndo mimi ni understand.
Yeah.
Yeah. So you should make me to understand you.
By communicating, that is.
Mm-hmm.
Okay, that's not bad. As for me, mi relationship naweza penda tu ikuwe hivi.
Mm.
Like maybe sasa nikituseme nishapata, like tuseme tumeenda na wewe. Saizi sasa tuseme tumekuwa wewe ndio umekuwa perfect match.
Mm-hmm.
Tunaweza consider sana iko kwa relationship. Kitu ya kwanza tu the best ile tu maybe ile honesty peke yake.
Honesty.
Eh, ukuwe tu honest na kila kitu.
Okay.
Yeah. And maybe a faithful girl. Mimi tunaweza jua tu huyu hata akiwa pale hivyo sina tu stress.
That's not any problem. See any problem with that.
Yeah.
I think that is fine. But yenye mimi naweza emphasize ikuwe tu understanding, trustworthy. Hiyo peke yake na generous.
Okay. So it was nice having you here.
Mm-hmm.
Yeah. Thank you for coming through.
You're welcome.
Yeah, nimeshukuru. So thank you.
Ni sawa, you're welcome.
Yeah. Hi.
Hi.
You good? Yeah. So nice to meet you. Mimi naitwa Emmanuel. Yeah, na natoka mtaa inaitwa Utawala. May I know about you?
Okay. Naitwa Masi.
Yeah.
Natoka Juja. Mi ni makeup artist. Napenda vitu za urembo urembo tu. As you can see, nails, nails. Kukaa vizuri of course because a lady should look nice every day. Yeah.
Yeah. Kosa unakaa tu fiti.
Thank you.
Ah, naona tu hujapiga makeup na wewe ni makeup artist ama kinyozi hajinyoi.
Tunaweza kula? Ah, ah. So the first date, it's a first date, yeah?
Yeah.
And then, okay, sijui kuna tu hii point yenye nilifikiria, ah, okay. Asha, unione hivi and then you're going to see me with makeup because most of the time I do makeup, but then unaona si mbaya pia bila makeup. So well, yeah, that's me. Once in a while I do full makeup.
Yeah.
Once in a while niko tu hivyo.
So the makeup part ni hiyo ni business yako. You are busy like wewe ndio umefungua ama like you are just working for someone?
Ni yangu, ni yangu. Niko na spa hapo Juja.
Oh, ni yako?
Unaweza refer your friends if you have.
Oh yeah. That's nice if you're working. So I'm working too. Mi ni freelancer. Yeah. So I do mostly online jobs. Yeah. I work from home.
Okay.
Yeah. Naona umekuja kutafuta ka perfect match hivi.
Wewe umekuja kutafuta.
Yeah, so umekuja kutafuta na pia mimi nimekuja kutafuta. Which ina work. So yeah, as for me, nimekuja kutafuta perfect match. Yeah, najua ume come through. Lazima tu pia najua siwezi sema wewe ndio perfect match wangu kama pia juu ya looks. Unacheki? Yeah, lazima pia nikuelewe vizuri alafu pia nione maybe principles zako venye ziko. Kazi zitaingiana zangu pia ziko sawa. Yeah.
Okay. So first, what would you want in a lady? Isikue already tumekaa hivi, already uko na zile vitu unataka and then of course niko opposite hizo zote and then haina haja ya waste your time. So what would you want?
Yeah,
Ama what do you want?
from a lady I expect lady mwenye vile amesay, kitu ya kwanza ni kama lady mwenye ana understand. Naweza ni understand.
Kuku understand aje?
Like unaona, since I said I'm doing like freelancing. So a freelancer ni mtu ana work mostly overnight na transnight. So unaona sasa like usiku niko busy, alafu tena mchana niko tuseme tu like mchana ndo na rest.
Alafu pia sometimes mchana unapata sasa like unaweza work inakuwaga mainly ni usiku. Like usiku nao huwezi patikana, uko unavailable. Then mchana sasa ndo pia unaweza patikana kiasi, but juu sasa ya kurest una rest, then unapata pia kuna kitu ingine, maybe kuna kazi mbili tatu zimeingia unafaa usolve. So ndo maana nasema nataka dem mwenye ni understanding. Kama kitu ya kwanza ni saizi assume that sasa tumeanza kudate. So unaona most of the time unapata like siko available. Maybe unaweza kuwa like unataka kuongea na mimi, like I'm unavailable, nakwambia tulia, niko busy. Maybe in the hiyo masaa ya mchana pia nakwambia niko busy. At the end of it unapatanga ladies wengi wanaona ni kama nachitiwa. So haezi understand msee hadi ukimwelezea, most of the time unapata haezi elewa. Unaona? Aya, the second thing.
Ngoja kwanza before uendelee.
Ah.
So umesema understanding, umesema uko busy mchana na uko busy usiku.
Yeah. As in mchana, like usiku niko busy, mchana ndio natumia kaa kulala. Yeah.
Na sasa kama uko busy hivyo,
Alafu maybe hiyo mchana kuna job zingine nafaa kuwa na tackle. As in mchana ndio naweza kuwa available, but ni less available.
so That makes sense. Sasa si kama uko busy hivyo, I guess uko in that nini ya kujibuild.
Yeah, juu ni work.
Yeah, sasa kama uko busy hivyo na mimi nataka attention, mi nataka tuende ice cream date, mi nataka tutembee, mi nataka to have fun, mi nataka to spend time, and then uko busy hivyo, huoni ni kama okay, wewe una feel uko ready for a relationship with that schedule of yours?
Yeah. 'Cause ndio maana nasema nataka lady mwenye anaweza understand your situation. Ndio maana nimeisema ya kwanza.
Mwenye anaweza understand huwezi mpea time, uko busy.
Like yeah, see, I'm looking for money. Then maybe one day tunaweza amua sasa ndo tutoke. Kama sasa venye nimejischedule leo nimekuja hapa. But utapata sasa usiku pia niko busy mbaya. Sasa like jana nimekosa kufanya kazi ndio nipate time ya kuja leo. Nipate hiyo ka freedom. So maybe kuna time sasa unaweza amua. Sasa pia mi leo nifanye kulala hii usiku, asubuhi nipeleke mpoa wapi, out kidogo. Unaona? But sasa haiwezi work like nipeleke like ni kama like maybe every week, every nini. So unaona hapo pia na nini na interrupt na job. Yeah.
Okay, that is understanding.
Yeah.
Tell me more.
So after understanding, maybe honest, dem mwenye ako honest, dem mwenye ako faithful. Na dem mwenye anaweza fanya vitu pia za home saa zingine kama ako mtaa. Like unajua kuna dem hawezi tackle vitu zingine.
Vitu kama?
Kama unapata like mko hapo tu mmekaa, dem tu amekaa, like kuna maybe kuna vitu tu ziko hapo tu chafu ya hata hashughuliki. Yeah. Which pia mi nikiwa hapo tunaweza saidiana. Hiyo iko na shida. But kuna wenye hawawezi kubali kufanya. Like you have to call someone ufanye kitu. Maybe you have to call mama fua, fue juu mi siwezi fua. Na yuko in a critical condition yenye unaweza sema yenyewe.
Sasa ngoja. Unataka girlfriend mwenye ana perform wifely duties.
Si nimesema at times. Like unajua
Ngoja. So if tuna date, yes, and then I come to a place. Sasa mimi nikuje nikufulie manguo.
sasa ati umekuja kufua hiyo time. Maybe sasa umekuja like unajua kuna vile tuseme umekuja like tuseme nimekupea kama umekuja tuseme wiki moja mzima. Then so unajua kuna time yenye sasa unapatanga like kuna vyombo tu ziko hapo hivyo tushatumia ni chafu, si ndio?
Lakini wiki ni mingi na si vacation.
Nimesema it's an example.
Nakuja tu wiki.
Nimeelewa ni example sasa. So umekam like a whole week. Then like sometimes maybe kuna kitu like tumechafua vyombo, then hata like unaweza kuwa like ita mtoto akuje aoshe, like unaona kuna wale watu lazy, if kama naweza iweka tu in a simple word, lazy.
Nioshe vyombo upike.
Yeah?
Nioshe vyombo upike.
Like mi nipike alafu uoshe vyombo. Zi like
Nifanye zote.
zote, but tunaweza saidiana, like wewe osha mi nikamue. Wewe pika mi nipakue.
Simple. Like sasa hivyo. But si ati like one side kwa side ya mtu. Yeah. Naweza saidiana if that kama siko busy. Yeah.
Okay, that's interesting. So, understanding girlfriend.
Yeah. So what about you?
Mimi. What I would want in a man.
Yeah.
Vitu mingi.
So tuzi break down saizi.
Kwanza, akuwe God fearing.
Yeah.
Juu personally naaminingi huwezi tu bila God. And get.
Yeah. Yeah, true.
And then I want a man who is hardworking because, well, mimi sijui, siwezi relate na nimetumiwa pesa ya kuenda kushukwa ama nini ama nini. I do my nails, I do my hair, I pay my bills, I pay my rent, I pay, like, I do everything for me, you see.
Yeah. Yeah.
So, okay, we kuwa too stable, unaniget.
Yeah.
I want a man who is stable because I believe that when it comes to relationship, mimi I don't get into a relationship casually.
Yeah.
As in sita kudate for the sake of dating.
Yeah.
And I won't say yes to someone whom I can't imagine a future with.
Yeah.
You see. So, for that reason, I take it so serious that hizi vitu watu wanafaa waongee, wasettle mapema, unaona. So I would want someone who's stable because right now I am stable.
Yeah.
So of course mtu anakaa vizuri, hatuwezi joke around na venye watoto watakaa. Mtu honest, nachukia kudanganywa. Kai. Okay, honestly, mi nayo nachukia kudanganywa. What else? What else? Oh, mtu ako na sense of humor.
Sense of humor.
Eh. Sasa tutakaa tukasirikiane tu.
Yeah, tuwezi.
Lakini sasa pia uko busy, tutajoke saa ngapi?
Like sasa like nikiwa busy inamaanisha tu niko kwa nyumba. Mi nafanyanga kazi from the house. So inamaanisha I'm just around. We can make the jokes and everything, but sasa niko hapo tu kwa nyumba. But sasa ni ile like concentration yangu mingi hata kama ni hiyo jokes tuna make. Si ati sasa concentration iko kwako sana, like itakuwa kwa job sana. Kwa sasa wewe umesema unataka mtu hardworking. Kitu ya kwanza, if unataka mtu hardworking, unaona mimi wa kwanza, kitu ya kwanza mimi ni mtu hardworking. I'm a hardworking man. Juu kama na transnight the overnight nafanya hiyo job. So inamaanisha nimefanya job enough. Then mchana nitafanya zingine kirest. Elewa? Yeah. Umesema story ya kids wakae fit. So like you need a very very handsome guy. Tuko na sura fit, si ndio? Yeah.
Okay.
Ukiangalia niko na sura fit. Mimi humu nje.
Sips juice, sips juice.
Mm.
Zii, unakaa poa, unakaa poa, unakaa poa.
Mm. I think.
So, I don't know. Okay, maybe if it comes to being with someone, what about getting to know them more?
Yeah.
As in, apart from you being a freelancer and stuff, what do you love?
Yeah.
What do you enjoy doing?
Yeah. Me to enjoy doing is like watching movies, football, and sometimes nature walks. Yeah.
Lakini uko busy.
Yes, sasa most of the time, yeah. Nature walks in happening tuseme on weekends. Yeah.
Now, if umejipata kwa situation yenyewe, probably I need you to be there and then uko busy.
Mm. Ina depend na situation gani.
Naweza sema maybe example moja tujue ni gani.
I don't know. Okay. You seem like a rather too busy guy.
Yeah, si ni like si ati niko busy like nikifanya something else ni job. Of which hata ukiwa around utaona vizuri jamaa ako busy juu ya job. Unaona? And if I'm busy juu ya job inamaanisha I'm looking for money of which ita work kwetu. Unaona?
Kuna nini niliona alikuwa anasema no one is too busy. It's a matter of priorities. So if you're busy, okay, najaribu kukuwa understanding na reasonable na logical, yeah?
Yeah. Yeah.
So if you're busy and you're that busy and you feel like you're too busy and you can't create time for see you work on you work you work you work fast, like you do whatever you're doing first, utafute tu pesa first. Okay, what are your goals?
My goals.
Mm-hmm.
My goals ni having a maybe a business, my own business in some years to come, even not more than 2 years to come. Yeah, so in less than one year.
Because
But sasa ukisema like nikuwe kwanza like na consider job kwanza. You know like siwezi kosa kudate juu ya job sana. But sasa priority mingi unapea tu job. Juu job ndio inakupea do. Wewe unataka kukaa fiti, wewe unataka wachana story, umesema unajisimamianga. So if you're dating sometimes utapata I need to provide to you. Si ndio? Ama hiyo part unaonaje? Like hautakuwa sasa unajiprovide everything. Maybe you are dating, unaishi kwangu. Ulipata rent huwezi lipa. Obvious I'm the man in the house, so I have to pay everything. The bills.
now I'm trying to see now what not what will be different. You're busy, yes.
Yeah.
You're working. Siwezi kuja kusumbua. Sitakuja to watch movie. Hatuwezi cuddle juu una work usiku.
Na si bado mchana kuna hiyo time. Like meaning if I said I was too busy like kama mchana ni kama tuseme uko away. Unajua kuna time yenyewe ukuwa away. Maybe ukuwa tu around utaona yenyewe vizuri tumemaliza kufanya job, maybe we do something me and you, alafu then I get to sleep. But sasa ukuwa away, kuna ile unajua kuna tension ya away like sasa saa hizi mimi niko job, nimemaliza, nimeingia kwa kitanda, sasa plan yangu tu ilikuwa kulala. Then you're there, you need to call, you need to call, you need we talk, sijui nini nini nini, you need a conversation kwa WhatsApp tuongee from scratch nini nini. Unaona? Itakuwa too much alafu pata most of the time hata maybe nimesinzia hapo. Then wewe unaona ni kama nimekuignore. But ukiwa around unaona vizuri huyo jamaa amechoka nini nini. Acha tu alale. Na pia kama ni kitu urgent unataka unakuwa unapata ni rahisi sana juu unaamsha tu msee kuliko calls. Unajua calls pia pata mtu hawezi sikia.
Sasa you're not a calls person.
Na maybe yeah?
You're not a calls person.
I may say yeah.
Calls over text.
Just text.
Interesting. Mimi sijui. I don't know how this can work. Honestly speaking, I like being because I am working during the day, yes, and you're working during the night, and you are very busy.
Yeah.
But then let's see if there is light at the end of this tunnel.
Yeah, we shall see. Yeah.
According to you, type yako, unaweza sema type yako ya wasichana.
Yeah.
Now apart from the understanding and whatever. Type yako, test yako.
Type yangu. Taste yangu ni dem tu akuwe amenipita height kidogo.
Wapenda wasichana warefu kukuliko?
Yeah.
Jesus Christ. Sikuwa na expect hiyo.
Yeah, ni mrefu kuniliko kiasi. Of which pia tunaweza consider hiyo si kitu like inafaa kuwa like inaweza ni. So, tuseme tu hiyo type. Tu ni mrefu kidogo. Then si nini, si mpetite.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. So I think
Umeniuliza what I like doing, hujaniambia yako.
Mimi. Me, I love watching movies. I love going for dates. I love ice cream. I love riding bicycles. I like going out for hikes. I pretty like love having fun. Yeah. So unaona I'm more of an outdoor person.
Yeah, outdoor. Check. Wewe ni mtu like most of the things should happen kama tuseme leisure yako ina happening tu nje. You have to move out.
Yep. I tend to enjoy life because you never know.
Life's too short. So it was nice to meet you. Yeah, thank you for coming through. Yeah. So hello, the three dates imekuwa tu fine. Yeah, the ladies wamekuwa fiti, ko fine. Na wakiwa tu fine hivyo inamaanisha juu nilikuwa nimekuja kutafuta perfect match wangu. So I had the perfect match, nilikuwa nataka mwenye ana like ame meet principles zenye mimi nadai. So for the first lady who was Liz, if I was to be honest, I'd say yeye ndo anaweza kuwa the perfect match wangu cause apart from her being beautiful and everything, she's the one who could understand everything. Yenye nilikuwa nasema, she's a couraged lady. At least pia flow yake imekuwa tu fiti. Yeah, she's a nice lady too. Alafu pia she meets all I require.
My date was amazing. He is a good man, but unfortunately, financially, he's not yet there. And also, there's a few nitty-gritties that won't work for me. Otherwise, he's an amazing guy. I wish him all the best, and I thank him for his time, and also thank you for your time too.
Then for the second lady mwenye ni Billy, if I was to turn the lights off, of which nimeturn off ni because Billy ni dem naona like ako fiti, siwezi kataa, but kidogo hapo kwa sijui story ya kufua na nini, kuna vile alikuwa ameleta ni kama like she can't do it at all, of which I understand it na cause hajameet nini zangu zote, then it's a nimesha turn off the lights.
Date imeenda fine, imekuwa poa. The guy was cool, hakukuwa na mambo mingi. Mimi kama ningepewa chance, ninge move in na yeye, but the thing is anataka mtu understanding sana, like anataka sijui ni housewife, I don't get it. But kama anaweza legeza tu kiasi, mi sina shida na yeye.
Then for the third lady mwenye ni Masi, Masi ako fiti, ni mrembo, ako dark vizuri, but sasa mimi job yangu ya freelancing na mambo yake haiwezi endana. Cause yeye amesema yeye most of the time anapenda kuspend nje with her man and everything, lazima apelekwe out sometimes and the nature walks, and juu ya job yangu, juu mi na consider job mostly. Obvious hiyo time ya kumpeleka out na nini itakuwa ngumu kumpeleka.
About the date was good. It was beautiful. The guy alikuwa amevaa fiti, anakaa poa, and the food was nice. Yes, he seems like a thoughtful guy. But well, he's not my perfect match because well, kuna vitu tu kidogo hivi hatuja agree in terms of I feel like I would want an already established guy who will give me the attention and the time I want and the time I think I deserve. So yes, we try again some other day, some other place.
So perfect match obvious ni Liz. Yeah.